Kijiti alinambia, ondoka mama twende, laiti ningalijua ningekataa nisende. Kijiti unaniua kwa peji moja ya tende, kwa peji moja ya tende, kwa peji moja ya tende, kwa peji moja ya tende. Kijiti unaniua kwa koka moja ya tende. Jaji amekasirika kitini alipoketi, kasema bila alful, mashahidi wa Kijiti takufunga Sumaili na K binti Subeli, na K binti Subeli, na K binti Subeli, takufunga Sumaili na K binti Subeli.
Tazameni, tazameni alivyofanya Kijiti. Tazameni, tazameni alivyofanya Kijiti. Kumchukua mgeni, kumchezesha polisi. Kumchukua mgeni, kumchezesha polisi. Enda naye maguguni, kamrejesha maiti. Enda naye maguguni, kamrejesha.
Hayo ni mashairi na viitikio vya wimbo Kijiti wa marehemu Bi Siti bin Saadi aliyezaliwa huko Zanzibar mwaka 1880 na kufariki Agosti mwaka 1950. Mashairi na viitikio hivyo kama vilivyohifadhiwa na shirika la utangazaji la Zanzibar ZBC. Kwa walio wengi wimbo huu wanaofahamu kwa jina la Kijiti kama ulivyoimbwa na Fatuma binti Baraka, yani Bibi Kidude, ambaye kwa hakika yeye kizazi kikubwa cha Watanzania wa sasa kinamfahamu vizuri.
Ipo eh? Ndio alipokuwa akikaa Bitsudi Kitondo, alikuwa akaolewa na Abu Muhindi. Hapana nyumba iliyogandana na msikiti.
Ipo.
Na msikiti imegandana, maana msikiti umeelekea hivi mlango. Pembeni hapana nyumba.
Ipo ipo.
Basi huyo Mvita alifikia mle ndani. Mume anaitwa mzee. Sasa huyu mume Kijiti anafanya kazi kwa mzee.
Ndiyo, ndiyo.
Tajiri mzee. Na katuo tajiri, ukisikia tajiri ana maji, ana mashua, na ngarawa, na jahazi. Imekuwa vitu vipote kwa kukabidhi wewe, maana sio wavuvi wote kwa wanachao. Wengine wanakodi vile vyombo kwa kufanyia kazi. Sasa yule bibi mtoto mdogo kabisa alikuja. Akafikia pale hapo ninapokuelekeza hapo ndipo msikiti. Tena mimi Kidude nimesikia kaja yule bibi, nimekwenda kuchukua mimi.
Sawa sawa.
Hajapata kulewa, mtoto mdogo.
Sawa sawa.
Akachukuliwa akaenda akampa pombe. Nasikia akaenda akatupwa Sharifu Musa pale alipokuwa akikaa Yusufu Himidi.
Napajua.
Napajua. Mimi nimekwenda kuimba Kibweni kwa Saidi Khalifa, kanichukua hati Bakari Shirizi.
Sawa sawa.
Nasikia Kibweni kwa Saidi Khalifa.
Sawa sawa.
Yule bibi katupwa njiani. Katiwa handle la kutukalelea kutilia moto. Mpaka gari ishike moto. Inaitwa handle.
Sawa sawa.
Katupwa pale. Sasa yule lokota akamsevu yule mgonjwa.
Ndio.
Ndio lokwenda jela. Nasikia kila kazi Bitisbeti na Ismaili Pepe akifanya kazi kwa Mariamu Abasi.
Sawa sawa.
Ndio alikuwa dereva watu Kijiti akwenda. Kakenda kwa Jibuku kapewa mzigo kusisamee na mtu umesingia mwana. Kenda korti wameka nyamaza. Wamefungwa wamekota mtu. Ndio tukatunga Kijiti. Tazameni, tazameni alivyofanya Kijiti. Kumchukua mgeni kumchezesha polisi. Kenda naye Maguguni kamrejesha maiti. Kijiti aliniambia ondoka mama tuenende, laiti ningelijua ningekataa nisende. Kijiti unaniua kwa pegi moja tena. Jaji amekasirika kitini alipoketi, kasema blali mashahidi wa Kijiti takufunga Ismaili na Kai binti Smeti. Mambo haya ni ajabu, kuna tukuyatazama. Kijiti kaua mtu na tumboni mna mwana. Kijiti kavuka mto, mashahidi wamezama.
Tunataka korti, nataka pesa. Alofanya baa kufungwa, kenda pia nyumba za wazee kule zinaanza kujengwa.
Akafungwa.
Kamrejesha maiti kenda naye makuburi, kamrejesha maiti.
Kijiti alinambia, ondoka mama twenende. Kijiti alinambia, ondoka mama twenende. Laiti ningelijua, ningekata nisende. Laiti ningelijua, ningekata nisende. Kijiti unani
Lakini wimbo huu kwa asili ni wa Bi Siti bin Saadi. Wimbo huu uliimbwa na mwimbaji maarufu wa wakati wa utawala wa Sultani huko Zanzibar, ambapo kulikuwa na matukio makubwa ya mauaji ya watu wasio na hatia, ambapo wimbo huu mgeni aliuawa na mwenyeji wake aliyefahamika kama Kijiti. Ukiusikiliza wimbo huu kwa wenye mashairi kadhaa, yote unaeleza namna huyu mgeni alivyopokelewa hadi anauawa, na beti ya mwisho ambazo ni mbili, huku waimbaji wengi wa sasa wanaporudia wamekuwa wanazikwepa kuziimba, ambazo zinaelezea namna huyu Kijiti alivyopelekwa mahakamani mbele ya jaji na kuhukumiwa.
Jaji amekasirika, kitini alipoketi. Jaji amekasirika, kitini alipoketi. Kasema bila alful, mashahidi wa kijiti. Kasema
MwAnA kWeTu anatambua kuwa taarab kwa muda mrefu imekuwa ikitumika kama burudani kubwa kuwaburudisha mabwenyenye kama vile Sultani na wengineo. Lakini jambo jema linaloonyeshwa hapa ni kuwa Bi Sindi Misadi, japokuwa alikuwa jirani na mabwenyenye, hakuionea aibu jamii hiyo kulisema tabaka tawala kwa baadhi ya vitendo ilivyokuwa inavifanya kama huu, na ndiyo maana hapa anapinga mauaji na anapinga dhuluma kwa nafsi za watu.
Why boasteth thyself, O evil man? Playing smart and not being clever. Oh no. I say you're working iniquity to achieve vanity. Yeah. If I so, but the goodness of Jah Jah, I endure it forever. If you are the big tree, we are the small axe, sharpened to cut you down, ready to.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kwa sasa Tanzania ina shida ya matukio ya kikatili, udhalilishaji na hata mauaji ambayo yanaletea taifa hili la Afrika Mashariki changamoto kubwa, na kiwi Watanzania wengi hawa wauaji na watekaji wakamatwe ili mahakama ije kutimiza wajibu wake. Waimbaji na wasanii wapo, lakini ni waimbaji wangapi wanaloliona hili na kulikemea kwa kutumia kazi zao za sanaa? Kibaya zaidi, Tanzania ina utajiri mkubwa wa kazi za sanaa kama vile wimbo huu. Mashairi mengi yanapinga matukio kama haya. Je, chombo gani cha habari kimejaribu hata kuzicheza nyimbo hizo kuonyesha kuwa Tanzania ipo katika jamii yenye shida hiyo kwa sasa?
Mwanangu kuwatambua, kuishi kwingi ndio kuona mengi. Kwa hiyo mwanangu, kwenye wengi kuna mengi. Oh, kuishi kwingi ndio kuona mengi. Kwa hiyo mwanangu, kwenye wengi kuna mengi.
Makala ya MwAnA kWeTu siku ya leo yanalikumbusha hilo kwa vyombo vya habari vya Tanzania. Tumieni hizi nyimbo. Wasanii wengi wanadhani nyimbo hizo ni za sultani peke yake. Hilo sio sahihi. Nyimbo hizo ni za jamii nzima, akiwemo sultani mwenyewe. Wanaofanya kazi za sanaa wajifunze katika wimbo huu wa Kijiti wa Bi Siti Misadi, wa Bi Siti bin Saadi. Wasanii, msitunge tu nyimbo ambazo UKISHAIPA kisogo dunia hakuna atakayeweza kuikumbuka. Yule bwana au yule bibi kafa muflis, maana hata alichokuwa akiimba hakuna maana yoyote, si duniani wala ahera. MwAnA kWeTu upo, kumbuka tu UKISHAIPA kisogo dunia. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.